Mji wa Geita una zaidi ya watu 300,000 huku asilimia ya upatikanaji wa maji kwa mwaka 2015 ulikuwa ni asilimia 3.1, 2017 ikapanda hadi kufikia asilimia 37 na kwa sasa ni asilimia 60, na matarajio kufikia mwezi huu kufika asilimia 70 baada ya kukamilika kwa mradi wa usambazaji wa maji kwenye kata ya Kasamwa. Kwa sasa bunge la 11 linakaribia kuvunjwa na wabunge kurudi kwenye majimbo yao kujipanga kwa uchaguzi mkuu Oktoba mwaka huu. Mbunge wa jimbo la Geita mjini Constantine Kanyasu, ambaye pia ni naibu waziri wa maliasili na utalii, amesema hakuna jambo lililomnyima usingizi kama changamoto ya upatikanaji wa maji safi katika mji huo.
Kwa miaka hii mitano ambayo mimi nilifanya ilikuwa ni maji, jambo la maji, kwa sababu mimi nimeingia madarakani nikakuta upatikanaji wa maji hapa mjini ni asilimia 15. Tumepambana pambana na visima, tumepata takriban visima 61, lakini visima vingi vikichimbwa vingine havitoi maji. Tumepambana mradi wa LV Watson ukaanza, tukasogeza upatikanaji wa maji kwa asilimia 45 mpaka 55. Kwa mpaka naondoka madarakani, moja ya jambo ambalo niliwahi kulizungumza kwa uchungu mkubwa kuhusu huduma za jamii ni maji. Hivi ninavyozungumza, jimbo letu la Geita mjini limepata takriban dola milioni 45 ambazo zitatupa takriban dola bilioni 1, shilingi bilioni 1 zitakuja kutupa maji.
Meneja wa mamlaka ya maji safi na salama GEWASA Frank Chagawa ameelezea hatua ambazo walizonazo kwa sasa kwa ajili ya kupata mkandarasi aweze kutekeleza mradi huo mkubwa wa kuvuta maji kutoka ziwa Victoria.
Okay, mradi huu umefadhiliwa na serikali ya India kupitia mkopo masharti nafuu. Kwa hiyo fedha kwa sasa hivi tuko katika hatua ya kupanda mkandarasi kwa ajili ya ujenzi wa mradi. Kwa hiyo ni vigumu kidogo kutaja fedha kwa sababu wakandarasi wanashindana kwa ajili ya kupata kuonyesha uwezo gani nitautekeleza huu mradi. Kwa hiyo sisi tuna estimation zetu kwamba mradi huu at least ufanyike kwa kiwango hichi na kwa gharama hichi. Lakini sasa wale wenzetu wakandarasi wakija kupata kazi ndio watasema wana uwezo gani wa kufanya kwa kazi hiyo kwa ubora ule ule tunaohitaji.
Nao baadhi ya wananchi wameelezea hali ya huduma ya maji ilivyokuwa awali na sasa.
Ni kweli ni kwa muda mrefu tulikuwa tunahangaisha akili yetu kwamba tufanyeje ili tupate maji. Tulikuwa tunaamka usiku ili kufuata maji sehemu za mbali, lakini tunaishukuru serikali kwa sababu imetuletea maji karibu, na kwa sasa nimeamua kuchukua fomu hii ili angalau nisogeze maji karibu kwa gharama ndogo kabisa.
Kabla ya GEWASA maji tulikuwa tunachota kwenye tenki kubwa ambalo liko jirani na GEWASA. Kuna kisima kikubwa kama cha mita 100 nafikiri, futi 100 nadhani. Yale maji ndio yalikuwa yanasambazwa na ndio tulikuwa tukichota. Kwa hiyo ina maana kama sisi wanawake tulikuwa tukiamka saa 10 na saa 9 usiku kupata maji mpaka saa 1 asubuhi. Unaacha mtoto kitandani. Kwanza ametusaidia 100% maji tunapata bila shida.